Lakini pia tuko mubashara kupitia online TV mbalimbali ambazo wamejiunga nasi leo hii. Mimi ni katibu wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, naitwa Yvonne Sheri maarufu kama Mona Lisa. Tumeongozana na wanachama wa taasisi hii, lakini pia tuko na wageni wetu ambao mwenyekiti atakuja kuwatambulisha rasmi hapo baadaye. Kikubwa ambacho tumewaitia hapa, kama mnavyojua, taasisi hii tukiwaita basi kuna jambo. Pamoja na mambo mbalimbali tunayoyafanya kwenye jamii, mnaifahamu kampeni yetu kubwa ya Samia Nivishe Viatu, ambapo mpaka sasa tumeweza kutembelea idadi ya mikoa mitano na bado tunaendelea kufanya hivyo, na mwaka huu tupo tayari kuanza kampeni hiyo rasmi, na ndio maana tumewaita hapa. Kuna mikoa miwili ambayo tutaenda kuitembelea kuhakikisha kwamba na wao wanapata viatu vya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kampeni hiyo ambayo kiukweli imekuwa na ufanisi mkubwa, wakati tunatembea maeneo hayo mikoani, tukagundua pia kuna shida nyingine kubwa ambayo sisi kama taasisi hatuwezi tu tukaifumbia macho. Lazima tuungane na wapenda maendeleo ambao wanasaidia taasisi hii kuhakikisha kwamba na tunaweza kuwafikia watoto ambao wana mahitaji maalum ili kuweza at least sio wote, lakini kwa uwezo wetu kuwafikia na wao waweze kuenda shule kama ilivyo kwa wale wengine ambao walikuwa wanakosa viatu, tukawapatia viatu na sasa wanafurahia masomo yao. Kwa hiyo tuna kampeni nyingine ambayo inajulikana kama Baskeli ya Mama. Kampeni hii tulianza muda kidogo, kipindi ambacho
Mungu kwa kutupa uhai, kwa kutufikisha hapa salama. Sio mimi peke yangu na nyinyi na Watanzania wote kwa ujumla. Tunao Watanzania ambao sasa hivi wengine wako mahospitalini, tunao Watanzania ambao wengine wanauguza, tunao wengine wamepata ajali, tunao wengine wanapitia nyakati ngumu. Tuombeane heri, maana ndio maisha yetu ya kuombeana heri. Na sisi wenyewe tujipongeze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tunafika hapa. Basi Mungu ametupa nafasi na neema ya kumshukuru kwa kila jambo. Nichukue nafasi hii nimshukuru katibu. Katibu alikuwa safarini kama mnajua, alikuwa Korea kule pamoja na Mheshimiwa Rais. Ametuwakilisha vizuri na vyema kwa niaba ya wasanii wote, na kiukweli kabisa elimu aliyopata kule sio elimu yake, ni elimu ya wasanii wote wa Tanzania. Tunajivunia yeye na wenzake wote, Lamata, Lulu na wengine walioenda huko kwa niaba ya wenzao. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata kwenye kufa kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda wote. Lazima wengine watangulie ili wengine wajue utaratibu, au sio? Kwa hiyo utaratibu uliotokea ni wakina Mona wametangulia kupata elimu huko Korea ya filamu. Sisi wengine tutachukua ujuzi kupitia wao. Sasa yapo mazuzu yanaweza kusema kwamba mimi wa long time, kwa nini siende safari hiyo? Mimi nawaita mazuzu, na ni watu wa binafsi, wachoyo, wajinga, wasiokuwa na uelewa na wenye kujipambania wao, sio kupambaniwa na watu wengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba vijana wake wanahitaji kupata masomo ili sasa ifike wakati hata ukiekti gorofa inadondoka idondoke kweli. Hata ukiekti unakufa basi ufe kweli. Ukiekti unazimia basi uzimie kweli. Mara nyingi mtu anazimia huku kashika simu. Sasa huyu kazimia au kashika simu? Kwa hiyo elimu aliyoipata hawa, tumshukuru Mheshimiwa sana Rais. Kiukweli ajira ya sanaa inabeba watu wengi. Huwezi ukaakti wewe peke yako. Lazima uajiri. Ni kama mabendi tu haya. Bendi huwezi ukapiga drums peke yako. Kuna mtu wa rhythm, kuna mtu sijui wa kuimba, kuna nini. Ile ni ajira. Na ndio huku kwenye filamu kupo hivyo. Nimshukuru katibu wa Ndugu zetu makundi maalum, nikushukuru sana, unanipa ushirikiano mzuri, na mimi tu tuahidi, sio kwa Dar es Salaam peke yake, tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia, watapata wahusika wenyewe, watakabidhiwa baiskeli hiyo. Niwashukuru rafiki zangu, niliwaambia mimi na watu bwana, mimi sio wa mchezo mchezo, mimi si heng heng. Welcome.
Welcome.
I'm appreciate.
Thank you. Thank you. Thank you.
I'm for everything.
Thank you very much.
Cheers. And mommy, safi sana.
The pleasure is ours.
Okay, and talk, talk, talk. The pressure?
The pleasure is ours.
Okay. Niliwaambia mimi siongope hawa watu ambao na wao kama alivyosema Mona Lisa Joketi ametusaidia Bomboka kwa wilaya akatoa baiskeli zake mbili. Hawa wametoa baiskeli 50. Sijawajua leo, sijawajua jana, wametupa baiskeli 50 na bado watatuongeza zingine. You understand? I'm talking to bicycle.
Yeah.
So, wheelchairs, yeah.
No, wheelchairs.
Yeah. Ndio hivyo hivyo. Wheelchairs, ndio hivyo hivyo. Wheelchairs 50 wametupa na bado wametuahidi kama tutahitaji zingine watanipatia, kwa sababu wanaona jambo hili jema.
Ndio.
Wanasema jambo la kumtoa mtoto mgongoni kwa mama, wakamshusha mtoto yule mgongoni akapanda kwenye wheelchair, wao wanafarijika. Kwa hiyo niwashukuru sana na wameniahidi, we say together we can. Yes. Wameniahidi kwamba kama nitataka zingine wako tayari kunipatia. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu ni jambo la furaha na tuwapongeze sana. Sasa nije mwenyewe kuyasema yangu. Haya yangu ayaingilia nao. Watanzania sisi wote ni wamoja. Mheshimiwa Rais juzi juzi alimtua mama ndoo kichwani. Sisi ni mashahidi. Alimtua mama ndoo kichwani. Sisi kama taasisi tunataka tujitahidi kwa asilimia kadhaa kumtua mama huyu mtoto mgongoni. Ni ukweli, na tuiombe hapa serikali, hususan Wizara ya Afya. Ni ukweli usiopingika. Leo hii tuna wanaume katika taifa hili wazembe sana. Haiwezekani unazaa na mtu, mtoto akiwa ametoka bila ulemavu, mtoto wako. Mtoto akitoka mlemavu sio mtoto wako. Tena una majina ya ajabu ajabu. Unasema nuksi, nimezaa nuksi. Haiwezekani ndugu zangu. Ifike mahala watu wawe wanaandikishana, bwana pregnant ndio, una mimba ndio, umezaa na nani? Andika jina na kitambulisho cha NIDA.
Pregnant.
Mzigo anayebakishiwa mama kumlea mtoto yule ni mzigo mkubwa mno, na kati tendo lile walifanya wawili. Kwa hiyo mama zetu wengi maskini ya Mungu wanabeba mzigo mkubwa, wanabeba mzigo mkubwa. Kama wamezaa wao hawana tena mtu wa kumsaidia. Kama wamezaa wao hawana mtu tena wa kumsaidia. Na awamu hii ya mama, mama ni mama tu. Mama huyu anaamua kubeba afe na mtoto wake. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kaliangalia hili, Wadau wameliangalia hili na sisi kama taasisi tumeliona hili. Tumtue mtoto wa mama mgongoni apate kufanya kazi na mtoto aende shule. Ulemavu sio kutokukosa elimu. Ulemavu ni changamoto tu. Lakini tunao walemavu ambao wakipewa mahitaji sahihi wanakuwa maprofesa, wanakuwa madokta, wanakuwa. Mungu ndio mpangaji wa haya mambo yote. Kwa sisi kama taasisi ya Mama Ongea na Mwanao leo hii tumeshatoa, tumetoa kupitia ndugu zetu wadau mbalimbali hawa wheelchair 50. Wheelchair zile 50, mimi peke yangu na taasisi yetu na wenzangu tuna wheelchair 250. Katika wheelchair hizi tutahakikisha tunawapa wahitaji. Narudia hapo, tutawapa wahitaji, tutakabidhi. Kwa hiyo kampeni yetu ya Samia Nivishe Kiatu tumeweka na udambwi udambwi wa wheelchair. Lakini niwaambieni kitu kimoja, Watanzania tuna taasisi nyingi. Taasisi hizi, kila taasisi ina dhumuni lake. Wapo wenzetu taasisi zao kazi kusema watu majukwani. Unajua, kwa sisi namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando. Wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, ye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua. Lakini tuwakaribishe hata wadau wengine wenye kuhitaji kutupa wheelchair. Karibuni sana, tunahitaji wheelchairs nyingi za kutosha. Lakini vile vile tuwaombe Watanzania, ili nilisema lazima niongee mimi na gubu. Ndugu zangu, mpaka tunayafanya haya yote ni kwa sababu nchi hii ina amani, ni kwa sababu nchi hii ina utulivu, ni kwa sababu nchi hii haina udini, ni kwa sababu nchi hii haina ukabila, ni kwa sababu nchi hii wote ni wamoja. Nchi hii ndio nchi pekee Mungu ameibariki kwa mikono miwili. Wakati tunakaa pamoja hapa, hakuna mtu aliyekuwepo, na mpaka nyie ni mashahidi, anayemuuliza mwenzake, wewe kabila gani? Wewe dini gani? Wakitokea watu wanaotaka kutugawanyisha kwa ajili ya dini, watu wanataka kutugawanyisha kwa ajili ya ukabila, Watanzania wamenituma. Watanzania tuko milioni 68. Watanzania milioni 67 wamenituma.
Toa hao milioni 1. Wameniambia, Steve, nenda kawaambie Watanzania. Nenda kawaambie Watanzania. Tutadumisha muungano wetu. Tutadumisha dini zetu. Na dini zetu, makabila yetu hayana nafasi ya kutugombanisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.